Niko na ujumbe mara nyingine kwa ajili ya kiongozi wetu mpendwa, rais wetu William Samoei Ruto. Jana tumekuwa katika maombi ya kufunga juzi na hata leo, na tunaendelea bado tukiombea taifa letu na tukiombea viongozi. Mungu ameniambia nikwambie hivi, kuna makosa umefanya. Umeshikana na watu ambao wanaabudu ufalme mwingine ambao sio ule wa imani yako. Na kama vile mtumishi wa Mungu kwa kitabu cha Kings alishikia, anaitwa Josefati. Josefati alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa mfalme. Alikuwa president kama wewe. Alishikana na mfalme mwingine anaitwa Ahabu. Na Ahabu alikuwa adui wa Mungu. Ahabu alikuwa mtu wa kutenda maovu. Na alisababisha Yosefati akapigwa sana katika vita. Biashara walizoweka, meli walizomiliki zikaangamia zote. Ni kwa sababu gani? Alishikana na mtu mwovu. Maandiko inasema kwa kitabu cha Genesis, Mungu alimchukia Esau na akampenda Yakobo. Huwezi kwenda kushikana na watu ambao wanaabudu miungu ama watu ambao wamefanya maovu mbele za Mungu ufanikiwe. So ninaomba hii ujumbe ikufikie, kwa sababu tutaendelea kufunga ni sawa, tutaendelea kuomba ni sawa, lakini inastahili pia tutubu na pia utengane nao marafiki wabaya, marafiki ambao wameasi Mungu, ambao wako kwa Mungu ule ambaye tunaabudu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, baba wa baba yetu Yesu Kristo. Umeshikana nao na Mungu ameudhika na wewe. Mimi sipendi kutoa unabii kusudi nipate kitu kwa mtu yoyote. Mimi tamanio langu ni ujumbe ukufikie na utii Mungu vile anavyokuambia. Mimi hata nikatuma State House siwezi kukula kitu kwako na siwezi kutaka gari ama pesa kutoka huko. Mimi nitafikisha ujumbe kama Mikaya vile alifikisha ujumbe kwa Yosefati na Ahabu, na akamuonya mtumishi wake akamwambia umefanya makosa ndio sababu mnaumia. Kwa hivyo tusipate kichapo kwa sababu babu yako baba wetu wa taifa. Ninaomba hata mama yetu wa taifa, kwa sababu ni mcha Mungu, apate hii habari ili kusudi tusikae tu kutubu, bali pia tutubu na tugeuke, na Mungu wa mbinguni atabariki taifa hili. Mengine mengine niliyoambiwa siwezi kuyataja hapa kwa kamera kwa sababu ya insecurity. Nitayataja tu iwapo ninaweza kukuambia moja kwa moja, ama kama utapata namba yangu hapo unaweza nipigia president wangu. Nikushauri tu, mimi nahubiri toba, hata sina mambo mengi, hata sina laini ya pesa, niko na laini ya kuleta watu watubu wamgeukie Mungu wa Israeli. Na wakati Mungu ameniita, ameniita akiwa amenitoa kwa kaburi la kifo. Kwa hivyo siwezi uza urithi wangu wa huduma hii nimepewa ya kugeuza mioyo na kuileta katika ufalme. Kama utapata ujumbe huu, nipigie simu na nitakushauri, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.